Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kinaendelea katika dirisha kubwa la usajili kuelekea katika msimu ujao wa mwaka 2025 2026. Tunashuhudia vilabu vikubwa nchini Tanzania, Simba Sports Club na klabu ya soka ya Yanga vimekuwa vikipokonyana wachezaji. Tunashuhudia wachezaji fulani wamekuwa wakihusishwa kujiunga labda na Simba au Yanga Sports Club kutokana na viwango vizuri ambavyo wameweza kuvionyesha katika msimu wa mwaka 2024 2025. Sasa fahamu, miongoni mwa mchezaji ambaye yeye mwenyewe ameweza kuthibitisha kwamba anataka kujiunga na klabu ya soka ya Simba Sports Club ni mchezaji wa zamani wa klabu ya soka ya Yanga ambaye amemaliza mkataba wake, KHALID AUCHO. Fahamu KHALID AUCHO ameweza kuondoka ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga mara baada ya kuitumikia klabu hiyo kwa misimu minne, kwa sababu KHALID AUCHO alijiunga katika dirisha kubwa la usajili mnamo mwezi Juni mwaka 2011 na mara baada ya kuitumikia klabu ya soka Yanga kwa kipindi cha misimu minne kwa mafanikio makubwa na kuweza kutoa vikombe vinne kwa misimu minne, yani vikombe vya ligi kuu ya NBC. Basi nyota huyu tunaona aliweza kumaliza mkataba na klabu ya soka Yanga Sports Club. Yanga walikuwa wakitaka kumwongezea mkataba wa mwaka mmoja mchezaji KHALID AUCHO, lakini KHALID AUCHO yeye alikuwa akitaka apewe miaka miwili. Sasa KHALID AUCHO mara baada ya Yanga kusema kwamba anataka kumpa mwaka mmoja, akaamua kusepa zake ndani ya kikosi cha timu ya soka Yanga Sports Club. Kwa sasa nahodha huyu wa timu ya taifa Uganda ni mchezaji huru kabisa, hana timu yoyote, lakini kupitia live ambayo ameweza kuingia katika mtandao wa TikTok kuongea na baadhi ya watu ambao wanamfuatilia, ameweza kuthibitisha kwamba iwapo klabu ya soka ya Simba watamuhitaji basi yupo tayari kuitumikia klabu hiyo, kwa sababu ni miongoni mwa klabu kubwa barani Afrika. Ni klabu ambayo kwa upande mwingine ina mafanikio makubwa, ni klabu ambayo akiichezea basi kwa upande mwingine huenda akatimiza ndoto zake kuvichezea vilabu vikubwa viwili nchini Tanzania. Ikumbukwe KHALID AUCHO kabla ya kujiunga na Yanga mwaka 2011 alihusishwa zaidi kujiunga na Simba, lakini Yanga wakaingilia dili hilo. Kwa hiyo ameweza kuweka wazi yupo tayari kuitumikia Simba kama watamuhitaji, lakini ikumbuke nyota huyu mwenye umri wa miaka 31 huenda kikwazo cha mwaka ndio ambacho kikamfanya nyota huyu kuto kujiunga na klabu ya soka Simba. Tunanukuu maneno ambayo ameweza kuyasema mchezaji KHALID AUCHO akiwa TikTok live. Anasemaje? Anasema hivi. Kwanza story imekaje? Imekaa hivi. Kiungo Yanga KHALID AUCHO The Tank amewacha mashabiki wengi wa soka mdomo wazi baada ya kukiri hadharani kuwa hana tatizo lolote kama ikitokea klabu ya Simba itaonyesha nia ya kutaka kupata huduma yake kuelekea msimu mpya wa mashindano, yani msimu mpya wa mwaka 2025 2026. KHALID AUCHO akaendelea kusema hivi. Katika mazungumzo ya moja kwa moja na shabiki wa soka huko mjini TikTok, KHALID alisema hivi: hakuna shida kabisa kama Simba Sports Club watanihitaji basi nipo tayari kujiunga nao mara moja, kwa sababu ni klabu kubwa nchini Tanzania, klabu kubwa Afrika. Kwa hiyo naamini nitakuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wamevichezea vilabu vikubwa barani Afrika. Kwa sasa sina timu ya kuichezea, ni mchezaji huru, na ukiangalia kama mchezaji basi mchezaji ana timu popote pale ni kambi. Kwa hiyo tunaona huyo ni KHALID AUCHO amethibitisha kwamba yupo tayari kujiunga na Simba kama watamuhitaji. Kwa hiyo tunaona mchezaji mwenyewe ameweza kuweka hadharani yupo tayari kuitumikia Simba kama wataonyesha nia ya kumhitaji. Kumbukwe Simba katika eneo la kiungo wa kabaji wameweza kumtoa mchezaji anaofahamika kwa jina la Fabrice Ngoma, mchezaji Debora Fernandes Mavambo na Agustino Okejepha. Kwa sasa Simba wamemsajili Alassane, mchezaji Alassane anaofahamika kwa jina la Kante, na kwa upande mwingine mpaka sasa mchezaji ndio ambaye wamemsajili, lakini Simba bado wapo sokoni wakitafuta kiungo mkabaji. Kwa hiyo mara baada ya KHALID AUCHO kufungua milango, kwa sababu ni mchezaji ambaye ana uzoefu wa ligi kuu Tanzania, huenda akashawishi mabosi wa Simba ama wakapuuzia msemo ambao mchezaji huyu ameweza kusema na kuachana. Lakini KHALID AUCHO vile vile anahusishwa kujiunga na klabu ya soka ya Singida Black Stars ambao wao wanataka kumsajili nyota huyu, lakini yeye amefungua milango, yupo tayari kuitumikia Simba. Tuambie neno la comment. Je, kwa upande wako ni sahihi kwa Simba kumsajili Aucho? Toa maoni katika comment na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.